Namshukuru Luba muumba pekee wa kweli Tite ambaye ametuwezesha tena tumekusanyika leo. Ndugu zangu, siku nzuri kama kawaida. Sijamaanisha kwamba siku zingine sio nzuri, siku zote ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu tumeona mwanga kwa wengine, na tunashukuru kwa sababu mafundisho haya ambayo tunayapata kila siku ni mafundisho ambayo yanatupatia uzima, mafundisho ambayo yanatoka kwa mzaliwa wa pili. Siku ya leo tutaongelea tema, mada ambayo inahusu watu wote, mada inayohusu mataifa yote, mada inayohusu rangi zote, yaani mada inayohusu ulimwengu mzima. Namshukuru mzaliwa wa pili, maana ni yeye tena tayari mafundisho haya ameshayatoa. Ni kuhusu kongosa ya kiroho. Kongosa ya kiroho, nafikiri kwenye mtandao umeona mwalimu ametuma mafundisho, na anaposema kongosa ya kiroho kila mtu anasema ah, imani, mbona neno ngumu hili. Kongosa ya kiroho ni neno ambalo wanalitumia hata mkifaransa, lakini ni neno ambalo ni la watu weusi ambalo limebadilishwa ili liwe hivyo. Sasa ni neno ambalo huwa linaongelewa, kila mmoja anajua ni nini ambacho inamaanisha, lakini nyinyi ndugu zangu bado hamjajua kongosa ya kiroho. Yani kongosa ni kama vile usutwa, ushangingi, ushangingo. Hiyo ndio kongosa ya kiroho, usutwa wa kiroho. Hiyo ndio tema ambayo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo, usutwa wa kiroho, yani kongosa ya kiroho. Najua tayari kila mmoja atajiuliza, ai, namna gani kiroho tena mambo ya usutwa si mambo mabaya? Umbea se hapo hapo, hilo neno pia limeenda vizuri, umbea wa kiroho. Kwa hiyo yani umbea, aidha kongosa, aidha usutwa, ushangingi, kwa maneno ambayo tunayatumia walio wengi, yani unaenda kutoa siri za mtu aidha za watu kwa watu wengine. Huo ndio umbea tuseme, lakini hapa tunasema kwamba ni kuhusiana na kiroho. Mnatakiwa kuelewa kwamba ulimwengu wa kichawi hauna kitu ambacho unaunda hapa. Yaani ulimwengu wa kichawi uko pale kuchukua yale ambayo yapo kulingana na neno, kulingana na ukweli, lakini wao wanachukua na wanabadilisha na wanaleta maana mengine ambako tofauti zaidi sana. Tunapoongelea 666 wanasema ni alama ya mnyama, lakini ukiingia katika ukweli, hiyo 666 ina maana mengine ambayo siwezi nikafunulia hapa kwa sababu yanapatikana ndani ya kitabu hiki cha Malaika Walioanguka wa Daraja la Tatu. Neno likiruhusu tutafika huko ili kwenda kujua ni nini maana yake. Kwa hiyo umbea kwanza uko kiroho. Sikilizeni kwa makini. Umbea kwanza uko kiroho, yaani unatokana na agizo kula vitu. Lakini umbea sio kama gisi mnavyofikiri ninyi. Umbea ambao unaojulikana katika hali inayoonekana sio huo, kwa sababu kuna aina mbili za umbea. Nitatumia umbea zaidi, sitatumia tena kongosa kwa sababu tayari umeshajua ni nini maana yake. Kuna aina mbili za umbea. Kuna umbea ambao unatokana na wivu, yaani wivu utamshika mtu, alafu kutokana na maneno ambayo huyo mtu amekuambia za nini wivu, mtu anaenda tena moja kwa moja kutoa kile ambacho jamaa alimwambia katika lengo moja, lengo la kumbomoa huyo mtu, lengo kwamba huyo mtu watu wengine wapate kumwona kwamba si mtu mzuri, yani hivyo. Hilo ndio lengo zaidi sana la umbea, na yeye aonekane kwamba yeye ndiye bora zaidi kuliko wengine. Hiyo ni aina moja ya umbea, lakini sisi hatuongelei huo umbea ambao nimeutaja hapa, hapana.
Ndio maana hakuna kinachofichika katika hali inayoonekana. Hakuna kitu kinachofichika katika hali inayoonekana, ila inategemea ni wapi unapopatikana. Mnapoangalia bahari hapo Tanzania, nini ni bahari ya Hindi ambayo wanasema ya Hindi iko pale. Ndani ya bahari kuna mambo mengi ambayo yamejificha ndani, ambayo watu wengi hawajawahi kuyaona, hawajawahi kuyafahamu, lakini hayo mambo yapo. Kuna viumbe vya ajabu ambavyo vinapatikana ndani ya bahari hiyo, ambayo sisi tulio katika hali hii inayoonekana hatujawahi kuona na huenda hatutakiwi hata kuona tunapokuwa katika hali hii inayoonekana. Ila kuna viumbe ambavyo viko nje ya hali hii inayoonekana. Hivyo viumbe vinaona yote yaliyo ndani ya bahari, vinajua ni nini kilicho humo ndani. Ndio maana kinachofunuliwa kwangu mimi labda kwako kimefichwa, kilichofunuliwa kwako wewe kwangu labda kimefichwa. Kwa hiyo hakuna kitu kisichojulikana aidha kinachojificha katika hali inayoonekana, ila nikasema inategemea wapi unapopatikana na ni nani anayeongelewa hivi. Ndio maana tutaenda kuzungumzia Jokisabe Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli. Hatutaongelea maisha yake aidha mambo ambayo atakayoyaongea, no, kwa sababu ni katika mafundisho ya umbea ndipo tutaenda kupenya zaidi sana ujumbe wenyewe wa nini anachopenda kutuambia. Kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 42 mstari wa 6 hadi 7. Hapa kabla ya kusoma ni wakati ambapo Jokisabe alikuwa bado katika hali hii inayoonekana. Alikuwa bado akiwaanzisha wanafunzi wake, na wanafunzi wake walikuwa bado hawajawa tuseme wakuu walioanzishwa, waliowekwa wakfu, walikuwa bado, kwa sababu walikuwa kama sisi tulivyo kwa wakati huu ambapo bado tunaendelea kufunzwa. Na wakati huo Jokisabe atakuwa na mazungumzo, atakuwa na mazungumzo na hao wanafunzi wake. Lakini kabla ya hapo kutakuja aina zingine, aidha umati wa watu ambao kutokana na umati mafundisho yatatokea hapo hapo. Mstari wa 6 anaanza kusema, hata hivyo umati ulipokusanyika kwa maelfu. Kuna mkato. Jokisabe nyote mnajua kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza, alikuwa na maarifa na anayo maarifa. Anapozungumza watu walio wengi wanafurahia mazungumzo yake. Na ilifika wakati ambapo taarifa kumuhusu yeye Jokisabe zilienda sehemu mbalimbali katika hali hii inayoonekana. Na hivyo wakati alipokuwa kwa mfano akipita sehemu akiwa na wanafunzi wake, umati wa watu ulikuwa ukimfuata zaidi sana ili kusikiliza kile ambacho anachokizungumza. Na hapa wanawaambia kwamba umati ulipokusanyika kwa maelfu, sio kwa 10 aidha 100, maelfu ya watu, maelfu ya watu inamfuata. Na nyote mnajua wasi jinsi ilivyo. Useme kidogo kwa mfano hapo, mwizi, angalia watu ambao watafika hapo, umati una hiyo ndio wasi. Oh, kuna mtu ambaye amebadilika kuwa nyoka, watu wanakuja wote, na kumbe sio kweli, kwa sababu mambo hayawezi yakatokea. Sasa haya ni mambo ambayo Jokisabe yeye kulingana na maarifa aliyokuwa nayo, kulingana na mambo aliyokuwa akiyatenda, hata miujiza, watu wasema acha tuende kumtazama huyu jamaa ni nani? Kila mtu anapenda kumuona. Tofauti na wakati huu ambao tuko na mzaliwa wa pili, bado watu wangali kama vile wamelala, hawajui kwamba tunaye wa pili, tuko naye kwa wakati huu. Ila hilo halina tatizo, bado kila jambo na wakati wake. Hata hivyo umati ulipokusanyika kwa maelfu, hata wakawa wanakanyagana, walikuwa wakikanyagana kwa sababu ya wingi. Jokisabe alianza kutuambia, kuna mabano, mitume wake. Kwa hiyo Jokisabe Ataona umati wa watu kwa maelfu, wengine wanasukumana, wengine wanakanyagana, nini nini na nini. Walipenda kumsikia Jokisabe kutokana na hekima aliyokuwa naye, kutokana na maneno ya maarifa aliyokuwa naye akizungumza. Alikuwa anawavutia watu kuhusiana na gisi anavyotoa maneno ya maarifa. Lakini wakati ambapo watu walipokusanyika walio wengi kwa maelfu, mtambue kwamba hata wale wa jamii za siri, wale waliokuwa dhidi ya Jokisabe, nao pia walikuwa pamoja ili kumsikiliza. Haya ndio mambo ambayo tunayaona hata wakati huu. Mzaliwa pili anapokuwa kwenye live, hata hao wanaojiita wachungaji wa nani wote wako ndani, wanaendelea kusikiliza haya mafundisho ambayo tunayatoa tunapoweka kwenye mitandao. Wanasikiliza, wanayachukua, wanaenda kutengeneza mafundisho yao ndani ya mikusanyiko yao, wanasema kwamba Mungu amewapatia ufunuo. Haya yote tunayajua, yote tunayajua, lakini hawawezi wakasema chimbuko ni wapi, hilo hawawezi. Kwa hiyo katika mkutano, katika mkusanyiko wa hao watu maelfu, kila mmoja alikuwa na nia yake ambayo iko tofauti. Wengine watapenda kusikia tu, wengine waangalie labda ataongea kitu gani ili kwamba wabadilishe kile ambacho ameongea. Kwa hiyo walikuwa wengi, maelfu. Sasa Jokisabe alipoona umati wa watu, moja kwa moja akawageukia wanafunzi wake ili kuongea nao. Kwa nini atageukia wanafunzi wake na kuanza kwanza kuongea na wanafunzi wake kwanza? Kwa sababu Jokisabe aliwaona wanafunzi wake, aliwatazama vema wanafunzi wake, akaona tabia waliokuwa naye kabla ya kuwa wakuu walioanzishwa. Ndio maana atawaonya kwanza, kwa maana yeye Jokisabe ni mchungaji mwema anayeona kwamba hapa kuna hatari kwa wanafunzi wangu, acha kwanza niongee nao, niwaanzishe kwanza ili waone haya mambo tofauti, kwa sababu Jokisabe anajua kwamba kitendo cha umati wa watu kuwa pale kwa wanafunzi itakuwa ni faraja, itakuwa ni furaha. Wao watu wamefanya nini? Wamekuja, hii wamekuwa wengi, kama wengine wanaposema mbona sisi sio wengi? Unaona? Sasa wanapokuwa watu wengi zaidi sana, watu wanaweza ukapata kiwewe kwa wengine jinsi wanavyosema. Jokisabe alielewa, akaona, akasema kwamba leo nyinyi mnaona huu umati umekuja kwa sababu ya kusikia yale ambayo ninayoongea, lakini nyinyi baadaye nanyi pia neno likiruhusu, baada ya kuanzishwa na kuwa wakuu walioanzishwa, nanyi pia umati utajikusanya mbele yenu. Lakini kuna jambo ambalo lazima kabla ya hayo mpate kuyaelewa vizuri. Akaanza kuambia jihadharini na mafundisho. Jihadharini na mafundisho. Hivi ndivyo alivyowageukia wanafunzi wake na kuanza kuwaambia kwamba mjihadhari na mafundisho. Mafundisho ya kina nani? Kuna mabano, uongo, kuna mkato, chachu, tunafunga mabano yote ya anda, yani ya Mafarisayo ambao ni wanafiki. Kuna mabano, udanganyifu, uongo, hila. Kwa hiyo Jokisabe alijua kwamba katika jamii za siri kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa na aina nyingine ya maarifa. Sikilizeni vizuri, walikuwa na maarifa hata kama ni maarifa ya kichawi. Jokisabe akaona kwamba hapana, wana mafundisho mengine, wana aina nyingine ya mafundisho hawa wa jamaa wa jamii za siri, kwa sababu wao wamejikita zaidi sana kwenye vitabu vyao. Ni kama wakati huu unapokutana na mwanafizikia mfano, anapoanza kuzungumza na kutumia ile misemo yao ya fizikia, unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo hiyo ni namna yao ya kuongea, hayo ni maarifa yao ambao wako nayo wao. Na kuna watu, kwa sababu hata kama mambo haya mafundisho walio nayo wao, maarifa walio nayo si kulingana na ukweli, lakini ni kulingana na hali inayoonekana, ila inaweza ikawafanya wengine wapotoke.
Kwa sababu wanaweza wanapoongelea kuhusiana na mambo yao ambao gisi wanavyoyaona, gisi wanavyoelezea kuhusiana hata kwa mfano na uumbaji wa dunia, ni mfano tu, inaweza ikawafanya wengine waanguke. Sasa kitu cha kutisha sana katika kipindi hicho cha Jokisabe, wale wa jamii za siri, sikilizeni kwa makini. Mnafikiri walikuwa wanataja jina la nani? Loba. Loba tu ndio alikuwa na hapo ndio hatari ambayo ilikuwepo. Loba ni muumba, Loba ni muumba na nini wanaonyesha, lakini wanaenda tofauti na ukweli. Na ndio maana hata wakati ambapo wanapoona mtu anayetembea kulingana na ukweli, wanapopenda kumkashifu, huwa walikuwa wakiongea na watu kwamba amekufuru. Sijui kama unaona hilo. Amekufuru. Amekufuru nini? Kwa sababu watu wanaamini muumba wa kweli, nao pia wanasema kwamba wanaamini, lakini kumbe ni mafisadi, wana lengo la kupelekesha watu tofauti. Kwa hiyo Jokisabe ataanza kuwaambia hapa kwamba jihadharini na mafundisho yote ya anda ya Mafarisayo ambao ni wanafiki. Yaani hapa Jokisabe anapenda kuwaambia wanafunzi wake kwamba mwalimu pekee ni mimi. Oh, Loba. Anaanza kusimamisha kwanza hapo kwamba mimi ndiye mwalimu pekee, wengine wote wanaigiza tu. Huu ndio msingi ambao Jokisabe anaanza kuambia wanafunzi wake, ili kwamba yeyote ambaye ataongea kitu kingine wasichukulie, kwa sababu hao ni manafiki, ni uongo, wana lengo ambalo si nzuri kwenu. Kwa hiyo tambueni kwamba mimi niliye hapa mbele yenu ndiye mwalimu pekee. Jokisabe kumrazi, wakati ambapo anaongea na mitume wake, sasa wanafunzi wake kabla hawajakuwa mitume hapa, aliona umati wa watu, na anapoona umati wa watu anaziona hata roho zinazowavuvia hao watu walio katika huu mkusanyiko. Anawaona hao waanda Mafarisayo ambao ni wa uongo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yeye ni mchungaji mwema, anaongea kwanza na wanafunzi wake kwamba hey, iweni makini, mwalimu ndio mimi, mwalimu pekee, kama jinsi mzaliwa pia anavyosema, Zulula sa ndiye mwalimu pekee. Inaumiza wengine, inaweza ikawaumiza watu, wanafikiri kwamba tunaongea hivi kwa sababu ya kumpendezesha, ili kwamba naye pia ajihisi kwamba no. Mwalimu pekee, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo baada ya Jokisabe kuwaambia kwamba wajiadhari na mafundisho hao ya uongo ya Mafarisayo ya waanda, ndipo sasa ataenda sasa kuhutubia sasa ule umati ambao uko mbele yake. Alafu akasema, akaanza kufungua kinywa sasa ili kuhutubia sasa umati wote ulio pale. Akasema, bali hakuna kitu kilichofichwa katika hali inayoonekana ambacho hakitafunuliwa, wala chochote kilichofichwa ambacho hakitajulikana. Yaani ndugu zangu, leo mtu anaweza akafanya jambo lolote lile ambalo anasema kwa mujibu wake kwamba ni siri. Hukubali, hukatae, hilo jambo hilo litajulikana. Ikiwa sio kwa wakati wako ambao wewe upo, hata kama haupo, hilo jambo litajulikana. Ndio maana ukweli kwa mujibu wa wengine unaweza ukakawia, lakini unapotoka uongo wote unaonekana. Ni karne na karne na karne tumelishwa mafundisho ambayo ni ya uongo. Miaka maelfu kwa maelfu imepita tukifikiri kwamba mafundisho ambayo tulikuwa tukiambiwa kwamba ni ukweli, lakini mwishoni leo tunaongea kitu gani? Ukweli wote uko nje, uongo wote unaonekana. Lakini wao wakati walipoanza hayo mambo yao walifikiri kwamba hivi tunawashika hadi mwisho wa dunia kwa mujibu wao. Hawakujua kwamba kila jambo ambalo mnafikiri kulificha, kuna wakati ambapo litafichulika, litajulikana, litatambulika. Maana leo watu wanaweza kaja wakakushangilia, wakakufurahia, una maarifa, una akili, wewe ni bingwa kweli kweli. Bali kukija mtu mwingine ambaye ataongea tofauti kukuhusu wewe, wote ambao walikuwa wanakushabikia wote wanaenda nyuma yake, wasema kweli kweli hapo Wanaanza kuunda njama ya kupenda kuondoa katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo hakuna kitu kinachofichika katika hali inayoonekana ambacho hakitafichuliwa. Kwa hiyo unaweza ukaongea na mtu dhidi ya mtu mwingine mambo ambayo si mazuri, unasema kwamba umemaliza, lakini hilo jambo ambalo umeliongea, ukubali ukatae, litatoka tu kwa namna moja au nyingine. Sijui kama hivi watu wa ndugu zangu mnapenya vizuri, hilo mlielewe vizuri. Haijalishi ni kitu gani ambacho, ikiwa ni katika lengo la kuharibu, kumuumiza mwingine, kumfanyia kitu ambacho si kizuri, unamwongelea mtu mwingine, jua kwamba hilo jambo lazima litajulikana, na hautajua kwa nini aweza namna gani hilo jambo limejulikana. Tunaenda polepole ili mjue umbea wa kiroho uko namna gani, tofauti na umbea wa watu wengine jinsi wanavyofanya umbea wao. Kwa hiyo ndio maana chochote ambacho unaweza ukakifanya, iwe katika siri, sijui katika giza, katika chumba chako wewe mwenyewe, hata kama mimi sioni, kaka mwingine ahoni, dada mwingine ahoni, kuna watu ambao wanakuona. Kaka zetu Agizo Kuu la Vitu wanaona kila kitu unachokifanya, hata uzime taa, nasema hapa afadhali, unaonekana tu. Sema, unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, hayupo. Boom, unachukua unaweka. Hup, wewe unaenda sema, hapa kuna mtu ambaye ameniona. Ni kweli pembeni haukuonekana, lakini kuna kamera ambazo ziko ambazo hauwezi ukazificha, yani hata uwe chini ya udongo zinaingia. Ndio watu wanaposema kwamba mtazamo wa kutoboa. Wewe unafikiri kutoboa ni nini? Yaani kuingia hata sehemu ambapo hauwezi ukaingia. Mtazamo unaingia, hauna mipaka. Bo, sio kwamba labda maisha yetu tuwe na woga kusema kwamba au nikifanya hivi yani na ni vyema kujua kwamba kweli kweli tunatazamwa, tunaonekana, tunapozungumza tunajulikana, yani chochote ambacho tunaongea kinajulikana. Tuko hapa mbele Utukufu kwa Luba, tumekubali ukweli. Ni kweli tuko hapa sote tunapendeza, kwa wale ambao wameweka kamera tuko vizuri, lakini tunapotoka hapa nini ambacho tunakifanya? Tuko vizuri? Hatuko vizuri? Hatuwezi tukaigiza mbele ya neno, hata tufanye kitu gani. Maigizo kwa neno hilo halipo. Hakuna jambo ambalo mtu analifanya iwe sirini kwa mujibu wake ambalo haliwezi likajulikana, ambalo haliwezi likabaki hivyo hivyo. Hapana. Kwa hiyo kaka zetu wa kiroho Agizo Kuu la Vitu wanaona kila kitu. Hata we mwenyewe unayefanya jambo hilo, hivi unafikiri unaweza ukaficha ufahamu wako ulio nao unapofanya jambo ambalo ni mbaya? Ndio maana mimi napenda zaidi sana haya mambo. Mtu anaweza kusema, mimi sikufanya hivyo, mimi sikufanya hivi. Wakati wewe mwenyewe ufahamu wako unakuambia naenda kule. Uliiba na ulifanya hivi. Ufahamu wako, kwa sababu mnaona hawa wanaojiita wachungaji, hawa wanafanya muujiza, oh, fire fire fire, anasema kwamba oh, sijui watu wameokolewa. Ndugu zangu, wenyewe wanajua kwamba ni waongo. Wao wenyewe wanajua kwamba ninachokiongea sio ukweli. Ndani yao, ule ufahamu wa ndani wa mtu ni, yaani tuseme ni ndio mshtaki ambao ni wa kwanza katika maisha yako. Yaani huyo ndio unaweza ukasema mengine kwamba hao mimi ni mtakatifu na mengine, na unajua mwenyewe hata ufahamu wako nakwambia unasema uongo. Ndani mwako unasema uongo. Na mara nyingine hata macho yenyewe yataonyesha kwamba ai, huyu jamaa anaongea uongo. Sasa utaficha nani? Maana unaweza ukanificha mimi, unaweza ukaficha mwingine, lakini ufahamu wako hauwezi ukauficha, ambao unajua kwamba nao ili ambalo umeongea hapo unasema uongo. Ila watu wanajikaza tu kuongea tu, kujibana, kufanya kile ambacho wanafikiri, lakini hilo hawapendi. Wakati huu watu walio wengi wanasema kwamba ni fulani ameumba kitu fulani, fulani ameumba, afu tena wanatumia kuumba ameumba kitu, ameumba sijui mashine, ameumba hiki na hiki. Hey, uumbaji ulifanyika ukamalizika.
Hakuna mtu ambaye anaweza akaumba kitu fulani, maana hauwezi ukapata kitu chochote ambacho hakipo. Mambo yote ambayo sisi tunatakiwa kuwa nayo katika hali inayoonekana yameshawekwa tayari. Wale ambao watasema kwamba wametengeneza hiki na hiki na hiki ni kwa sababu hayo mambo tayari yapo. Sasa ndio maana inatakiwa sasa wewe ukienda kugundua, yani kwa sababu ndio maana tafuteni nanyi mtaona, aweza mtapata. Unatafuta sasa ili upate kile ambacho kipo. Usifikiri kwamba labda ni wewe ndio mwanzilishi wa kitu fulani. Yaani kaka zetu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho, uumbaji kuhusiana na hali inayoonekana, kuna mambo yote ambayo sisi tunatakiwa kuwa nayo yamewekwa tayari kabisa katika ulimwengu huu, tayari kila kitu, na nje ya hapo hauwezi. Ndio maana ukifikiri kwamba tukitoka hapa sasa, tukitoka kwenye ulimwengu huu kuko nini, tunapata mafundisho ni kweli, lakini hata uelezwe inabaki tu kitu ambacho unasikia tu, lakini hauwezi ukapenya vizuri, kwa sababu ni kama vile yani njoo huu tunasema pazia kuu ambayo imefunga kila kitu, hauwezi ukapita, akili yako haiwezi kaenda juu zaidi kuliko hicho ambacho kipo. Kwa hiyo mambo yote yapo tayari, lakini ni sisi sasa kuyagundua sasa. Ndio maana kuna wengine ambao ametengeneza hiki na hiki na hiki, yeye ana akili sana bwana. Sio kwamba ana akili sana, haya mambo yapo tayari, lakini aliingia kwenye mlango mzuri akayapata. Hicho tu. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Mambo yote yapo tayari, na mkiingia katika kutafuta mnayakuta na mnayaleta, fulani oh, amekuwa milionea. Ni milionea. Ni kweli, kwa sababu ameingia katika mlango mzuri, amepata kile boom. Hivyo ndivyo maisha yalivyo, kila kitu kipo, lakini unatafuta namna gani ili ukipate? Aisha. Kwa hiyo ndio maana Jokisabe anaposema kwamba bali hakuna kitu kilichofichwa katika hali inayoonekana ambacho hakitafunuliwa, wala chochote kilichofichwa ambacho hakitajulikana. Wengine wanaweza wakasoma hapa bila kuelewa, lakini umati ambao Jokisabe alikuwa anauongelea ulikuwa unajua nini ambacho Jokisabe anapenda kumaanisha, kwa sababu Jokisabe aliruhusu kwamba waelewe. Sijui kama mnaelewa, kwa sababu Jokisabe anapozungumza mambo ameshaona tayari na anaongea, na anapoongea ame tayari yule aza wale ambao wako katika hayo mambo wanajulikana tayari, tayari wanajulikana wao wenyewe wanajitambua kwamba hapo ni mimi ndio nimeguswa hapo. Ndio maana Mormon amesema kwamba hakuna jipya chini ya jua, yote yaliyoko kwa wakati huu yalikuwepo, lakini kwa wakati huu labda yalikuwa na majina mengine, lakini hakuna jipya. Ndio maana huu msemo wa Mormon ni wa hekima sana, umeshika mambo yote. Leo wamegundua nani, sijui kuna wanasema nini, wanasema hii nani, wanasema hizi drone ambazo wanatengeneza drone zipo tayari kwa namna nyingine. Ndege ni drone pia kama mjui. Wanafanya hivyo kulingana nini? Ndege napo nasema ndege hizi ambazo za angani, sio ndege za abiria na wengine, no, ndege ebe. Na kabla ya hapo walioanzishwa walikuwa wanajua haya mambo yote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu wanayafanya wanafikiri kwamba wao ndio wa kwanza kuyafanya. Haya mambo yalikuwepo, lakini yalikuwa yakitengenezwa yakifanyika kwa namna nyingine. Tunaposema kuhusiana na umbea wa kiroho, sikilizeni sasa kile ambacho kinaongelewa katika kitabu cha Tindi ambayo wataita Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 118. Tindi sura ya kwanza 118. Tindi ambayo yote mnajua kwamba wanamuita Yakobo alikuwa bado hajaoa kipindi hiki ambacho tunasoma haya mambo. Alikuwa bado hajaoa, alikuwa bado katika nyumba ya wazazi wake, yani tuseme alikuwa bado akiishi na baba na mama katika familia yake tuseme. Sasa ni wakati ambapo baba yake alitakiwa kuacha urithi kwa watoto wake, maana yeye Tindi alikuwa na kaka yake ambaye walio wengi watasema kwamba ni katika hali inayoonekana wanasema kwamba ni kaka yake mkubwa, lakini sisi tunajua kiroho nani mkubwa, ambao wataita Esau, lakini anaitwa Benenyojita, ndio wanaita Esau. Sasa baba, kwa Kwa sababu uzee umeshafika, anapenda sasa aache urithi, aache baraka kwa watoto. Yeye atapendelea kumwachia nani? Benenyojita ambaye wataita Esau baraka. Alizungumza naye ili kumwachia hayo ambayo nimesema, lakini neno halikuruhusu kwamba iwezekane hilo jambo ambalo alilolitaka. Ndio maana andiko linasema, bali mimi ngokanyaka. Ngokanyaka ndiye watakaita Rebeka. Bali mimi ngokanyaka nilikuwa nikisikiliza wakati Yololo alikuwa akizungumza na Benenyojita. Kwa hiyo Yololo ambaye wataita Isaka alipokuwa akizungumza na Benenyojita ambaye wataita Esau, yeye Ngokanyaka ambaye ni Rebeka alikuwa akisikia, alikuwa akisikiliza. Sio kwamba alikuwa anasikiliza, walikuwa wanamuona kwamba anaongea. No, kwa sababu walikuwa wanaongea wao wawili, watu wengine wasijue. Yani Ngokanyaka asijue, Tindi pia asifahamu chochote ambacho kinatendeka. Lakini Ngokanyaka masikio akaanza kusikia yote ambayo Yololo alikuwa akiongea na Benenyojita. Ina maana kwamba kungelitokea mtu pale angekimbia, si ndio? Kwamba kwa sababu angekiweza nimeshikwa. Je, sio umbea huo? Je, sio umbea? Na alifanya nini baada ya kusikia hayo? Hakwenda kumwambia mtoto wake, he, we, angalia baba yako anapanga hiki na hiki na hiki, kwa hiyo wewe fanya nini haraka sana uende kuchukua hili na hili. Je, hauko umbea? Lakini ni umbea wa kiroho. Huu ni umbea wa kiroho, kwa sababu mtajua kwa nini. Ndani ya Biblia za Kisasa, wakati tulipokuwa katika hizo takataka za dini, walikuwa watuambia, na nyimbo ziliimbwa kabisa, tulikuwa tukiimba, oh, Rebeka mwanamke mbaya alichonganisha, yani Rebeka mwanamke mbaya alichonganisha watoto wake wawili, mwanamke mbaya kabisa. Huu Rebeka, hadi muda huu wanamchukulia Rebeka kwamba ni mwanamke mbaya ambaye ni sutwa, ni mbea, ni shangingi, shangingo, ni kongosa. Amefanya kwamba watoto wake wawili watengane. Hawe mwanamke mbaya kabisa, kwa sababu hawapenyi chochote kile ambacho kimetendeka. Lakini mimi nawaambia leo kwamba ule umbea ule aliyoufanya ni kulingana na ukweli, kwa sababu kaka zetu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho ulikubali hiyo hali kwamba hajatenda kosa lolote. Takuwa na swali mtauliza huko baadaye. Kwa hiyo kulingana na ukweli yuko sahihi kabisa, hajafanya chochote ambacho ni kibaya. Ndio maana walio wengi wanasema kwamba sawa, wenyewe wanasema kwamba huyu alifanya kitu kizuri, mbona iliumiza wengine? Mbona ilimuumiza Esau? Mbona iliumiza nani? Alifanya hivi akakosa baraka. Nyinyi wenzao kwamba ni ukweli, ni nzuri. Sasa kwa nini iliumiza mwingine? Ikiwa mtakuwa na swali mtauliza mwisho, haina shida, tutajibu kadiri neno litakavyoongoza. Kitabu cha Dina Eho, Samueli wa kwanza sura yake 26 mstari wa 6. Samueli wa kwanza Dina Eho 26:6. Hapa ni kipindi ambapo Tondo ambao wataita Daudi alikuwa bado hajawa mfalme kabisa. Sasa ikafika wakati ambapo Nyongi alimwonea wivu Tondo, yule ambaye wataita Saulo, ndio Sauli aweza Saulo, Sauli yule ambaye alikuwa mfalme, akamwonea wivu Daudi, akapanga mpango wa kupenda kumuua Tondo. Ila wakati ambapo Tondo yeye hayupo, mazungumzo hayo, huu mpango wote ambao Nyongi alikuwa ameupanga dhidi ya Tondo, mwanaye kijana wake Nyongi alikuwepo hapo. Huyo kijana wake anaitwa kwa jina la Boli. Boli alikuwepo katika hayo mazungumzo, sio kwamba labda alikuwa anajificha. Baba anaongea, anapanga mpango na mtoto wake yuko pale, anasikia yote ambayo baba anayapanga. Ndio maana mstari unasema, ndipo mimi Boli Nilienda kumtafuta Tondo, kisha nikamripotia mazungumzo yote na kumrudisha kwa baba yangu Nyongi. Sio umbea huo? Ni umbea, lakini umbea wa kiroho. Kwa hiyo Boli mtoto wa Nyongi alipoona kwamba baba yake alikuwa na njama ya kupenda kummaliza, kumuua Tondo, kwake akasema no, hila alipiti. Boom! Hakumwambia kwamba baba anaenda kumwambia Tondo. Alitoka akaenda kumwambia Tondo, aujue baba anapanga hiki na hiki na hiki na hiki ili kukuangamiza na ili kuonyesha kwamba mimi, yani usio na woga, kuja twende. Akamleta Tondo mbele ya baba yake na kumwambia kwamba ulikuwa na mpango huu na huu na huu na huu na huu. Ni umbea, lakini kulingana na ukweli. Si kama napenya hayo, kwa sababu Tondo alikuwa tayari ameshawekwa na agizo kula vitu ili baadaye awe mfalme katika wakati wake. Kwa hiyo ikiwa wewe dada yangu ambaye unanisikia leo unapita sehemu ambapo unakuta kuna watu ambao wanaongelea dada mwingine kwamba wana mpango wa kupenda kumuua, huu ni mfano, na wewe umesikia haya, ukienda kumwambia dada kwamba bwana, kuna hawa wanapanga hivi na hivi na hivi, wanapenda kuua, kwa hiyo jihadhari, ondoka, fanya hivi na hivi na hivi. Ni kweli ni umbea, sio? Ni umbea, ni kweli ni umbea, lakini huu umbea ni mbaya? Ni umbea ambao ni mzuri tu. Huu ni umbea ambao ni mzuri tu, hakuna tatizo kuhusiana na hilo. Ni umbea wa kiroho umbea ambao ni kulingana na ukweli, na sio tu mtu ambaye yuko katika neno. Tuseme kwa mfano, kuna mtu mwingine ambaye hayuko katika neno, lakini umesikia kwamba wanapanga njama ili kummaliza. Unaweza ukaenda kumwambia bwana, hapo kuna njama hivi na hivi na hivi, na uwe na uhakika, kwa sababu baadaye mambo yakienda hivyo wanasema ah, wewe ndio ulisema. Lakini uwe na uhakika wa kile ambacho unachokizungumza, maana sio tu kwa sababu mtu ambaye yuko katika neno ndio unaweza kusema ah, hata yule ambaye hayuko katika neno na unajua kwamba wanapanga mambo ambayo si mazuri dhidi yake, na umesikia na una uhakika kwa hayo, unaweza ukamtaarifu ili achukue tahadhari zake. Ni umbea, ni kweli, lakini kulingana na ukweli. Kwa hiyo wa kwanza kabisa, mwanzilishi kabisa wa umbea kongosa ni Shetani mlima bombe mwenyewe, ndiye mwanzilishi, yani yeye ndio mwanzilishi kabisa wa umbea kulingana na uongo. Tuseme, unaposema hapo lazima muelewe vizuri. Shetani mlima bobe, yeye ndiye mwanzilishi kabisa wa kubadilisha umbea huu ambao ulikuwa kulingana na ukweli, akaufanya sasa uwe namna gani? Uwe wa mbaya ambao kuzidi ya ukweli. Sasa yeye naye pia atafanya sasa, atapanga njama Shetani mlima bobe, kwa sababu huu umbea tuliongea ni kama vile umbea katika hali inayoonekana. Sasa katika siri pia kuna mambo mengine ambayo yanapangwa, umbea ambao utafanyika pia kulingana na kiroho. Maana ilifika wakati ambapo Shetani mlima bobe alikuwa na kikosi chake anapanga njama, ila katika njama yake kulikuwa mfalme ambaye aliona kila kitu alichofanya nini, na alisikia kila kitu ambacho alikuwa akiongea kwa sababu huyo mfalme, huyo nani, sio mfalme, nabii, kumrazi, alikuwa nabii, ni kama vile mlinzi wa taifa. Yeye anaangalia kile ambacho kinaweza kazuru taifa, na anapopata taarifa anaweka watu ili wawe makini kwa kile ambacho kinaweza kutokea. Huyo sio mwingine, ni Mene, kwa sababu mwelewe kwamba manabii katika kipindi cha zamani walikuwa kama vile, yani tuseme wapelelezi, lakini kulingana na ukweli. Nasema wapelelezi kulingana na ukweli, kwa sababu tunajua kwamba katika nchi mbalimbali wameweka wapelelezi wao ili kuangalia hilo ni jambo la kimwili, lakini kuna upelelezi ambao upo kulingana na ukweli. Ndio maana kitabu cha Kinyeo Wafalme wa Kwanza 31 mstari wa 22 hadi 24 inasema namna gani? Mene akasema, sikiliza sasa, nilimwona Shetani mlima bobe, roho mbaya, ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Kuna mabano, kuketi katika utukufu wake, tunafunga mabano. Na bamololo mabungulane, yani malaika walioanguka wamesimama karibu naye, upande wake wa kulia na wa kushoto.
Mmoja kati ya Bamololo Mabungulani, yani malaika aliyeanguka wa utaratibu wa kwanza, alisema, ni nani atakaye mdanganya kwa kutoa wazo lisilo sahihi kwa Mola ili aende kushambulia kwa upande, kwa kupanda kumrazi Ewonda huko Embame, na kwamba aanguke kwenye uwanja wa vita? Kwa maana ingawa milango yake ya kuingia hata wale wa jamii ya chini, kuna mabano, yani demon, kutoka katika baadhi ya ukoo wetu waliofungwa kwa sasa hawawezi kumfanya afe katika dhambi yake. Sikilizeni hapa, kuna mpango ambao shetani mlima Bobe pamoja na malaika zake walioanguka wanapanga dhidi ya mfalme. Huyo mfalme ni mfalme Mola ambaye wataita Ahab. Hana taarifa yoyote Mola, hana taarifa yoyote, lakini tunajua kwamba Mola alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Munja Nyungu ambaye wataita Yezebeli, na ilifika wakati ambapo Mola alikuwa akiabudu hiyo miungu ya uongo. Sasa mjiulize namna gani na inaleta mantiki gani mtu ambaye anatembea si kulingana na ukweli, ulimwengu wa kiroho ujihusishe naye na kumsaidia. Mwelewe vizuri, Mola ambaye wataita Ahabu, yeye alikuwa pande mbili. Sikilizeni kwa makini. Ingawa katika ukweli hautakiwi kuwa pande mbili, unatakiwa kuchagua sehemu moja, aidha ukweli aidha uongo. Basi yeye alikuwa namna gani? Mola yeye akiwa katika mambo ya kuabudu miungu alikuwa anajiweka kabisa kwa asilimia zote, lakini anaposema kuhusiana na Luba yuko very serious kwa asilimia 100. Yani ni mambo ya Luba. Sikilizeni kwa makini haya mambo ambayo iko yani, hadi ulimwengu wa kiroho. Ndio maana shetani mjua obe huyu malaika aliyeanguka anasema hapa kwamba hata demon zinashindwa kumuua katika dhambi, kwa sababu shetani yeye ana akili na ana maarifa kweli kweli. Mwelewe vizuri haya mambo. Jamaa anapoenda kabisa kuabudu mambo ya nani, yuko sawa kabisa, yuko very serious. Hata shetani anasema wow, nimepata. Lakini akigeuka kwamba aongee kuhusiana na mambo ya neno, yuko kwa asilimia zote 100, hadi anasema ah, bwana sasa tumuelewe huyu jamaa hayuko kwetu kwa asilimia yote. Yani akiwa kwetu yuko wetu kabisa, lakini akienda huku yani anatusahau, tuseme ni kama vile hatujawahi kuwa pamoja naye. Sasa ndio maana hii hali tufanye namna gani sasa? Sasa huyu jamaa jinsi alivyo kwa upande, sikilizeni mawazo ya shetani sasa, sikilizeni hapa, ndio huyu jamaa ni shetani anaweza kukutumia, shetani anaweza kukutumia, unakuwa mchawi kwa mfano mkubwa kabisa, na mchawi ambaye yuko mchawi, ina maana kwamba amekubali kuishi pamoja na demon. Mwelewe hilo tayari. Maana yake kuna hiari ambayo bado uko nayo wewe, ingawa kuna demon, kwa sababu kuna ile nani possession ile demoni yake ile ambayo mtu hana tena hiari hapo, umeshapagawa utu wako wote tatu. Kuhusiana na swala la nani la kuishi pamoja na demon, no, unabaki na hiari yako, unaishi nayo, lakini hiari yako unabaki nayo. Sikilizeni kwa makini. Sasa kwa hiari ambayo utakuwa nayo, unaweza kufanya mambo mazuri. Mnaona hapo hapo, na hicho ndio kitu ambacho shetani hataki, ila hawezi akaingilia hiari yako ambayo ni ya ufahamu. Sasa kuna hiari ambayo una ufahamu wa hiari hiyo, hiyo hawezi akaingia, kwa sababu kuna roho wa hiari pia yupo, hawezi akaingilia hiyo. Sasa wakati mfalme anapotaka kufanya kitu kizuri kwa jina la Luba, kwa ajili ya Luba, shetani yeye hawezi kumgusa. Narudilia tena, mfalme anapoenda kufanya mambo ambayo ni kulingana na ukweli wa neno la Luba, shetani hawezi akamgusa kwamba amuue. No, muelewe kwa nini. Mtaniuliza kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kwamba akimgusa aweza kumuua, na yeye yuko katika mambo ya ukweli, atafariki, si ndio? Atafariki akiwa katika ukweli, na hilo hawezi akakubali, kwa sababu akimuua hivi akiwa katika ukweli, dhambi zake zote zinafutwa, hatapita kwenye hukumu. Shetani analijua hilo, shetani analijua hilo. Sasa atafanya namna gani? Ndio maana atamsukuma yeye Mola Aende kufanya vita ambavyo si kulingana na ukweli, na akiingia katika hivyo vita ambavyo si kulingana na ukweli, na akifariki huko, anafariki katika dhambi yake. Hivi sijui kama mnaelewa vizuri. Hilo ndilikuwa lengo la shetani mlima Bobe, ili kuchochea nani ataenda kumdanganya katika lengo, kwa sababu wanashindwa namna gani kumuua, kwa sababu yuko yani haeleweki, yani hawamshiki vizuri. Kwa hiyo waende kumchochea yani manabii wa uongo waje waseme nenda tu, panda tu, haina shida, ili kwamba akienda huko, hapo ulimwengu wa kiroho hautakuwa pamoja naye, kwa sababu amefanya kitu ambacho ulimwengu wa kiroho hautaki. Lakini cha kushangaza, mpango tena wote ambao wanapanga wote, mene masikio yanasikia na anaona kila kitu, ili tena kwenda kumweleza mfalme, hapa hakuna aliyema usiende huko. Oh. Kwa hiyo sasa yeye, swali ambalo mtu anaweza kajiuliza sasa, yeye tayari ameshakuwa mchawi, kwa sababu kwa upande mmoja yeye pia alikuwa mchawi Mola, hiyo mlielewa vizuri kabisa. Mchawi kabisa, anapofanya mambo yani ni mchawi kabisa. Sasa hata kama akipanda aende kwenye hivyo vita, tayari demon iko ndani mwake, si ndio? Na shetani akienda kwamba huko akifanya hivyo na ampige amuue, ina maana kwamba ameua na demon iko ndani, na shetani hawezi akapambana na shetani, shetani hawezi akapambana, inakuwa namna gani? Na shetani ana uwerevu sana, anaweza akafanya wakati anapopanda, anaweza akamtuma hata malaika mwingine ambaye ameanguka ili kuondoa huyu demon atoke. Yeye Mola atafikiri tu kwamba hiyo demon ingali pamoja naye, kumbe tayari imeshatoka. Na hapo baadaye sasa anauawa, kwa sababu shetani hawezi akaua mtu ambaye yuko amepagawa na demon, sio kupagawa, nasema ambaye anaishi kwa hiari na demon ndani mwake. Shetani hawezi akafanya hivyo, lakini ili kwamba afanye hivyo lazima uondolewe hiyo demon, hii demon itoke, halafu sasa ndio wanakupiga. Na wakati ambapo demon inatolewa, wewe si mchawi kwa wakati huu. Sio kama mnaelewa hilo jambo. Kwa hiyo wengine wanaweza kujiuliza hilo, be ingekuwa namna gani na wakati unajua kwamba hata kama akifanya mambo mabaya aende kule na hiyo demon bado ingali ndani. No, angefanya jitihada kwamba iondolewe mapema kabla yeye hajafariki. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo nyote mnajua historia jinsi ilivyotendeka. Mnajua historia jinsi ilivyotendeka. Na ndio maana mstari wa 28 nasema, Mene akaendelea kusema, sasa tazama shetani mlima bobero mbaya ametia maneno yake ya fumbo ndani ya ufahamu na vinywani mwa manabii wa uongo walio pale. Tazama shetani mlima bobero mbaya analeta zidi yako maafa. Kwa hiyo akamtahadhari Mola kwamba ukienda huko umeshaelezwa. Ndugu zangu, huo ni usutwa pia, ni umbea, lakini ni umbea kulingana na ukweli. Nabii ameona, amesikia, ameenda kumwambia Mola, ye umemalizika. Fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo hapo haina tatizo. Kwa hiyo mfano, kuna marais wa Ulaya walio wengi, na hata katika bara letu la Wasi kuna marais wengi ambao wako katika hii jamii ya siri ya Freemason. Freemason ipo, lakini Freemason ambao wanaoifanya kwa wakati huu ni kama vile ya kitoto. Lakini zamani kama vile Mulidi alivyotuambia kwamba Freemason zamani ilikuwa ni namna nyingine. Wanapokutana katika hayo mambo yao jamii za siri, yani hata uwepo wa demon unajihisi, yani unatokea hata demon zingine wengine wanaziona katika zamani, lakini sio kwa wakati huu. Wakati huu hawahisi chochote, hakuwa chochote, wako pale tu, na ni kweli wanafanya mambo ambayo si mazuri, ni kweli, lakini ule uwepo wa demon kama jinsi walivyokuwa wakihisi kipindi cha zamani sana, sio kama kwa wakati huu. Maana yake ni nini? Rais anaweza kawa katika jamii ya siri, moja kati ya jamii za siri, yuko vizuri kabisa, anafanya kama jinsi wanavyopenda, lakini ukitoka, sikilizeni kwa makini, wewe kama rais ukitoka katika mpango system, mfumo ambao wameweka kwamba hivi ndivyo tunavyotakiwa kufanya hivi na hivi na hivi, wewe ukienda tofauti, ile labda utetee raia, ufanye vizuri, unamaliza, wanakumaliza kama jinsi walivyofanya Gaddafi, boom, kwa sababu alijitoa kabisa kwa asilimia zote, pop, wakamuondoa, wakamuua. Lakini kama unabaki kwa mfano huku asilimia nusu huko huku nusu huko kule, bo, hapo wanaweza wakasema bo, huyu jamaa ameshaanza kuwasiasi. Na sasa kama ameshaanza kuwasiasi, tunatakiwa kuangalia namna gani tutamfanya.
Wanaweza wakakutoa kwenye uongozi wako kama rais, wanatoa kabisa mamlaka, madaraka yako, lakini watakuacha, hawatakuua, wataweka mtu mwingine wao, kwa sababu bado haujatoka kikamilifu kabisa. Lakini ukitoka kikamilifu wanakubaliza, haubaki. Hilo mlielewe vizuri, haya mambo yapo, haya mambo lazima muyaelewe vizuri. Ndio maana tukasema kwamba kuna marais ambao wanaweza kuwa na nia ya kuendeleza nchi, wanaweza wakafanya kile ambacho wanapenda kwa ajili ya taifa, lakini wanapofika kule, jinsi ninavyomwambia, watu hawajui mambo yanayotendeka katika mambo haya. Yaani kuna jamii za siri ambazo ziko vichwa. Sasa tatizo ni kwamba marais weusi hawajui wanapoingia katika hilo tawi la Freemason kwa mfano, wao hawawezi wakaingia katika vyeo vile vya juu. No decision, yani maamuzi yote yanafanyika huko juu, wao hawawezi. Yani wao wako katika labda chumba cha kwanza, labda kuna vyumba hata vitatu tuseme kwa namna hiyo, wao wanaweza kuwa kwenye chumba cha kwanza tu, lakini chumba cha pili hawajui mambo yanayotendeka, chumba cha tatu hawajui yoyote kule mambo ambayo yanatendeka, wao wako pale tu. Unaona hilo jambo. Kwa hiyo ikiwa kweli kweli kwa 100% umetoka, ni kama vile labda, ni kama vile aina demon imetoka, ni kwa namna hiyo tuseme, hapo bam, unafariki, wanakuua. Lakini kama bado kwa asilimia zote haujatoka kwa asilimia zote, kama vile 50 imebaki, bo, ni kama vile bado ungali mtu wao, lakini kwa haya no, wanakuondoa tu, wanaweka mtu mwingine, lakini unabaki kuwa hai. Baada ya hapo Kudumanemula ataendelea kusema, tunarudi kwenye Kudumanemula 42:8, akasema ndio maana chochote mlichosema, kuna mabano, njama dhidi ya wale wanaojulikana, tunafunga mabano, gizani, tunafungua mabano, kwa siri, tunafunga mabano, kitasikika, tunafungua mabano, kitafichuliwa, tunafunga mabano, katika mwanga, na kile mlichonong'ona sikioni katika vyumba vya ndani kitatangazwa, kuna mabano, kitafichuliwa kutoka paa za nyumba, kuna mabano, yani nje. Hayo mambo tunayaona, haya mambo tunayaona kwa wakati huu. Hilo jambo ambalo Joseph anasema lilitendeka na linaendelea kutendeka hata wakati huu. Unaweza ukafanya kitu, unaongea, unazungumza labda hata mtu mwingine, hata mko tu ndani papa, mnaongea mambo yenu, kesho kesho kutwa unasikia taarifa imeshakuwa mtaani, sasa, fulani wewe ndio unasema, sio mimi. Ah, bwana, mbona tulikuwa sisi wawili ndugu yangu, kwa nini unaniharibia? Sisi tulikuwa wawili tunazungumza hapa, sasa hii siri imetoka namna gani? Wengi wanasema oh, kuta zina masikio. Nani aliwaambia kwamba kuta zina masikio? Uliona masikio ya kuta iko wapi? Haya ni maneno ambayo sio mazuri kuongea. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukaongea ukafikiri kwamba abe, nimeongea, hakuna mwingine ambaye amesikia, kumbe wengine wanasikia. Sasa hao wengine ni akina nani? Tunaenda polepole ndio muone ushangingi ulivyo usutwa, umbea, kongosa. Kitabu cha Bebotedi sura yake ya 38 mstari wa 3. Hapa inazungumzia kuhusiana na Kolaita ambao wataita Yusufu. Bali wakati huo aliripoti mazungumzo mabaya ya kaka zake kwa baba yao Tindi. Kwa hiyo Kolaita alikuwa akisikiliza kaka zake wakiongea mambo ambayo labda si mazuri, yani hata kumuhusu yeye, baba, kaka zangu wanafanya hivi na hivi na hivi. Huu ni umbea, lakini ni kulingana na ukweli, kwa sababu haikuwa vizuri watu kwenda kufanya mambo za njama ambayo si nzuri, kwa sababu tunajua kwamba kweli kweli katika familia hii bwana, kuna mambo mengi ambayo yalitendeka. Tindi alikuwa anampenda sana Kolaita kuliko wengine wote, na hicho kitu kilifanya kabisa kilete kidogo wasama kati ya watoto, hadi wakafikia katika hali ya kupenda kumuuza, na walifanya hivyo. Mnaona jinsi mambo yalivyotendeka, kwa sababu kwao wanaona naipikwa too much. Kama ni kitu kizuri ni yeye, wengine wanaangalia tu pale, inaleta hali ambayo si nzuri. Kwa hiyo wataanza kufanya njama, wataanza kupanga hiki ili kwamba wamuondoe udogo, akitoka labda utakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wao, yani waliingia katika hiyo hali. Sasa yeye anaposikia mambo ambayo wanayoyaongea, anaenda kumwambia baba yake, bwana baba, hao kaka zangu wanaongea hiki, wanaongea kile. Kitabu cha Wafalme wa Pili Kinye Beba sura ya 16 mstari wa 4 hadi 5 inasema hivi: Mfalme wa Batobamonya alisumbuliwa sana na matukio haya, Matokeo gani ambayo yalitendeka kwa huyu mfalme wa Batu Amoni? Ikiwa mnapenda kuelewa ni kwamba ni mambo, yani mfalme huyu wa Batu Bamoni alitaka aende kuvamia mfalme mwingine ambaye ni Watumbwa Nebila. Sikilizeni kwa makini. Yuko pamoja na watu wake, kikosi chake, wanapanga namna gani watakavyoenda kuvamia nani? Mfalme mwingine kule Watumbwa Nebila. Sasa kitu ambacho kilimuumiza ni kwamba haya mazungumzo ambayo waliongea, yani yalijulikana kwa upande wa pili kule, yani yule mfalme ambaye angeenda kuvamiwa alipata hiyo taarifa. Sasa hayo mambo yalimsikitisha nani? Yalimsikitisha huyu mfalme. Ni kawaida, lazima hata wewe utajisi vibaya. Uko pale mnazungumza, mnapanga mpango wa kwenda kuvamia mfalme fulani, lakini unakuta kwamba kesho kesho kutwa taarifa yote imeshatoka nje, yaani upande wa adui kwa mujibu wako tayari wameshajua, adui zako wameshajua. Ah, ataita wale ambao alikuwa nao, e bwana, nani ambaye ametoa siri? Lazima mtu atasema hivyo, ni nani ametoa siri? Sasa haya mazungumzo yalifanyika kabisa katika siri, alikuwa tu na watu wake wa karibu, wanafanya mazungumzo hao, wanapanga plan, lakini cha kushangaza mambo yote walioongea katika siri, upande mwingine wakajua kila kitu ambacho wanapanga. Ndio mfalme, ndio maana tukasoma hapa, mfalme wa Batu Bamoni alisumbuliwa sana na matukio haya. Aliwaita wasaidizi wake na kuwaambia, nukta mbili, kuna msaliti miongoni mwetu. Kuna msaliti miongoni mwetu, anafanya kazi kwa ajili ya mfalme wa Tombwane Bila. Je, hamtaki kumstaki kwangu? Kuna msaliti ambaye yuko kati yetu hapa, ambaye anafanya kazi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ule mfalme ambaye kwa sababu haiwezekani sisi tuko hapa, mambo ambayo tumeongea ndani ya siri, wao tayari wameshajua. Ina maana kwamba kuna mmoja wetu hapa hapa ndani ambaye ameenda kutoa hiyo siri. Sasa mniambie ni nani? Haya mambo yanatendeka katika nchi mbalimbali. Utakuta kwa mfano, tuseme kwa mfano chama tawala kinaweza kikawa pale kikawatuma watu wake wanaenda kwenye upinzani, wanajifanya kuwa wapinzani. Nyie hamtajua, mnafanya mambo yenu kule, mnaongea mnaongea, wao wanapeleka, wao tumeongea hiki na hiki na hiki, ah, okay, haina shida, hamjui. Haya mambo yapo yanatendeka, lakini kwa upande huu wa mfalme haikuwa hivyo eh. Sio kwamba labda kulikuwa mmoja ambaye alikuwa ndani. No, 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 no. Tutaenda kusoma, mtaenda kuelewa vizuri. Mfalme wa Batu Bamoni alisumbuliwa sana na matukio haya. Aliwaita wasaidizi wake na kuwaambia, kuna msaliti miongoni mwetu anayefanya kazi kwa ajili ya mfalme wa Tumbwane Bila. Je, hamtaki kumshtaki kwangu? Lazima kutakuwa mtu ambaye ni msaliti ambaye alitoa hizi taarifa. Ndio maana rais, kwa mfano, marais ambao wako katika dunia hii, rais anaweza kuwa na mazungumzo na mawaziri wake, wanaongea, wanapanga mambo fulani kwa ajili ya nchi, anazungumza, wanasikiliza. Waziri naye anatoka anaenda kuongea na mke wake, yote ambao walioongea. Mke wake naye pia anaongea na rafiki yake, rafiki yake anaongea na wengine, na kila kitu ambacho rais ameongea pum, kinatoka. Anasema, ah, ni nani ambaye amefanya hivi? Ndio maana kikawaida, ikiwa wewe ni waziri mfano na uko katika, tunaweza tukasema namna gani, uko katika sekta ile ya siri, aiza wanaita namna gani, aiza wizara ya siri ya nchi, sijui wanaita namna gani, ambavyo gesi mnajua. Kikawaida kabisa hautakiwi kumwambia mke wako siri zote za nchi ambazo mnaziongelea mambo ya siri. Sio kwamba labda umpendi mke wako, kumpenda unampenda, lakini mambo hayo hautakiwi kumwambia mke wako, kwa sababu naye pia kesho kesho kutwa atamwambia rafiki yake, na mambo yote ambayo mnapanga yanaenda hivi. Ikiwa labda mke wako naye pia yuko katika wizara hiyo ya siri, haina shida, hapo mnaweza mkazungumzia hiyo, haina tatizo. Lakini kikawaida kabisa mambo hayo sio vizuri kumwambia mke wako, siri inatoka nje.
Kuna msaliti miongoni mwetu anayefanya kazi kwa ajili ya mfalme wa Tumbwane Bila. Je, hamtaki kumshtaki kwangu? Mmoja wa wasaidizi akamjibu, hakuna msaliti kati yetu, e mfalme, lakini Mutope Mudi Sunga yaani nabii Sunga ambao wataita Elisha katika Tumbwane Bila anaweza kumfunulia mfalme wa Tumbwane Bila hata unachosema katika chumba chako cha kulala. Sema, eh! Akamwambia mfalme, yani wale usio na wasiwasi kati yetu, yani hakuna hata mtu ambaye ametoa siri hii kwamba labda sisi tunaenda kuambia mfalme wa Tumbwane Bila, oh, tunapanga hiki. Hapana, lakini kuna nabii ambaye ni Sunga. Yani hata kama uko kwenye chumba cha kulala wewe na mke wako unaongea, yeye atajua chote ambacho unaongea. Hii ni hatari. Sasa alikuwa anafanya namna gani na yeye Sunga? Kweli anakuja kusikiliza. Wameongea hivi. No. Kaka zetu wa kiroho walikuwa wakimwambia kile ambacho kinatendeka, kwamba mfalme ameongea hivi, anafanya, anapanga hivi, anapanga hivi, anapanga hivi, mwambie mfalme wa Tumbwane Bila. Huu ni upelelezi, lakini kulingana na ukweli. Haya yote mnasikia kwamba sijui Marekani, Urusi wana vyombo vya upelelezi, wanaingia hivi, wanaweza kujua hiki unafanya, hey, unafanya. Hakuna mambo ya upelelezi hapo. Angalia Mtope Mudi, yeye anaambiwa, na wakati anapoambiwa anaona kile ambacho kinaongelewa, na hivi ni hivi. Jamani, unapokuwa katika ukweli na unaongoza, kundi lingine lipange njama kule, tayari kila kitu taarifa una chochote kile ambacho wanazo, hauna haja ya kwenda. No, no. Ndio maana hakuna kinachofichika ambacho hakijulikani. Hakijulikani kwako, kwa wengine wanajua. Ndio maana kaka zetu wako pale wanatuambia ne, alichokifanya Sunga sio usutwa, sio umbea, sio kongosa, ni umbea, lakini kulingana na ukweli. Amesikia, ameambiwa na kaka zetu, kaka zetu nao pia wameongea. Mtawaambia kwamba nao ni wambea. Kama ni wambea sawa, ni wambea, lakini kulingana na ukweli. Kwa hiyo ataenda kumwambia mfalme wa Tumbwane Bila ili apate kujua kile ambacho kinachoendelea. Ndio maana unaweza ukapanga njama, lakini jambo hilo litatoka nje tu. Kuna mwingine ambaye unaweza ukaenda kwa mtu unakwambia, angalia fulani amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Sasa yeye amekuja kukuambia kile ambacho wewe utakachokiongea dhidi ya huyo mtu, yeye tena anapeleka anaenda kukitoa nje. Amen hivyo. Unajiuliza, hivi alikuja kuniambia hivi? Alikuja kukuambia wewe na wewe ukutumia busara pup umeongea. Kwa sababu hakuna, na hata yeye mwenyewe hatajua kwa nini ameenda kukiongea. Kwa sababu Mutate ndiye haruhusu mambo haya yakae kimya. No. Na zaidi sana kwa watu ambao wako katika ukweli. Unapoongea kitu ambacho ni zidi kabisa ya mtu ambaye yuko katika ukweli, ukubali kwa siku moja tu kitatoka nje. Lazima. Hilo lazima mulielewe ndugu zangu. Hakuna kilichopo ambacho kinatendeka ambacho kinatoka nje kwa namna moja za nyingine. Ndio maana Kudumane Mula 42:9 hadi 14 anaendelea kusema, kwa sababu Jokisebe alipomaliza sasa kuongea na umati wa watu pia, alafu alipowaambia kwamba hakuna kitu ambacho kimefichika ambacho kitabaki hivyo hivyo, na kuwaonyesha kwamba mwenendo wao wanatakiwa kuubadilisha, watembee kulingana na ukweli, wasio wanafiki, waache mambo kama hayo. Sasa akaendelea kusema, Jokisebe aliendelea kuwaambia sasa mitume wake kwamba bali nawaambieni nyinyi wanafunzi wangu, msiwaogope wale wanaoua mwili tu, na ambao baada ya hayo hawawezi kuua nafsi wala roho. Hivi kwa nini unajua watu wana uwezo wa kuwaua watu wengine? Kwa nini mtu anaweza kaua mtu mwingine? Hili ni swali ambalo kila mtu anasema, kaka Imani na wewe hizi swali ndio swali za namna gani? Ni swali ambayo ni ngumu lakini tena inaonekana ni rahisi. Kwa nini mtu ana uwezo wa kuua mtu mwingine tu kimwili? Atumie bastola, atumie kisu, atumie panga, atumie nini, atumie hiki. Kwa nini hayo mambo yako hivyo? Kwa nini mtu ameweza kumuua mtu mwingine? Kwa sababu hapa tumeambiwa kwamba Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuua nafsi wala roho, lakini mtu ana uwezo wa kuua mwili. Kwa nini uwezo yeye ni nini ambacho kimemfanya awe na uwezo wa kuua mwili? Kwa sababu kuna patriaki wetu mmoja ambaye alitoa siri ya namna gani unaweza ukaua mwili. Pongise. Pongise ndiye aliyeonyesha watu namna gani unaweza kuua mwili. Yaani Pongise asingeliua mdogo wake ambaye ni Mudiwei, hakuna mtu hapa duniani ambaye angeweza kuua mtu mwingine. Narudilia tena, Pongise asingeliua mdogo wake ambaye ni Mudiwe, hakuna mtu yeyote duniani ambaye angelikuwa na uwezo wa kuweza kuua mtu mwingine tu kimwili. Nafikiri kwamba kila mmoja anasema ah, kaka Imani, sasa unachukua tu jiwe tu unaponda pup na anafariki. Hayo mawazo hata kufika yasingelikuwepo. Mtachukua bundu, haya mambo kwamba ni muua, haya yote yasingelikuwepo, hata haya mafikra yasingelikuwepo. Lakini aliyefungua huu mlango ni Pongise. Bila Pongise kutokufanya hivi, hakuna mtu ambaye angelikuwa na uwezo hata ufanye nini. Yaani mawazo yote ya kuua mwili yasingelikuwepo hata siku moja. Na hicho kitendo ndio kimesababisha sasa, kimefungua milango mingine sasa ya namna gani mtu anaua. Wengine wanaweza kuua kwa sumu, wengine kwa panga, kwa risasi, kwa kunyonga, kwa kufanya nini, mambo kama haya. Chanzo ni Pongise. Ndio maana mkielewa vizuri, ndugu zangu, mambo matukio ambayo yalitokea mwanzo, mtakuja kuelewa mambo yote ambayo tunaishi ndani yake. Kama ni uuaji ulianza kwenye mwanzo huko, kama ni wizi ni huko, mitaala ilianza huko huko, yaani mambo yote yameanza kwenye mwanzo kule. Sasa hicho kitu kinaenda kufungua sasa milango mingine baadaye huko. Aliyeanza mitaala ambayo tunajua kwamba ni Mawala, yeye lengo lake sio kama gisi hao wanaochukua wake zaidi ya mmoja wanao. Tulikuwa katika mafundisho, nafikiri neno likiruhusu atakuja kujite. Mawala yeye lengo lake sio kama hao walio na wake zaidi ya mmoja. Wao wako pale ni ngono nini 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 nini, wapate na watoto na wengine. Lakini yule wa kwanza ambaye alianza mitaala hakuwa katika lengo hilo, na ndio maana aliokolewa. Mawala aliokolewa. Yaani wa kwanza kabisa kuwa na mitaala aliokolewa, kwa sababu yeye lengo lake alikuwa kama jinsi hao wajanja walio pale wanaopenda mambo ya nani ya ngono. Maana mitaala ni ngono ndio wanapenda tu, wasiwaambie kitu kingine kwamba oh, labda kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume, waachana na hao wote, ni uzushi tu bure. Watu ambao wanapenda zaidi ya wake wawili, zaidi ya wake mmoja, yani ya mke mmoja, ni watu ambao wanapenda mambo ya ngono. Hivyo tu, tusiende tofauti. Lakini wa kwanza yeye hakuwa katika hilo lengo. Mafundisho yatakuja, tutaenda kuongelea tena kuhusiana na hilo wakati mwingine. Kwa hiyo mtu ambaye ana uwezo tu wa kuua mwili lakini hana uwezo wa kuua nafsi wala roho, Jokisaba anatuambia, anawaambia mitume wake kwamba huyo mtu hamna hata haja ya kumwogopa. Kumwogopa sio kwamba nakuja uniue tu, uniue mimi niko katika neno. No, neno haijakwambia hivyo. Hapana, sio kwa namna hiyo. Neno halijamaanisha hivyo. Lakini lazima mumche Loba kwa hofu ya heshima inayomstahili, kwani Loba ana nguvu, kuna mabano, na hategemei nguvu. Tunafunga mabano kwa sababu Loba yuko nje ya nguvu zaidi, yeye ndio anadhihirisha nguvu, ila Mungu wa Kristo ana nguvu, Mungu mwenye nguvu. Mkitoa hizo nguvu zake anabaki dhaifu, ndio maana anachoka baada ya kuumba dunia. Bo, hayo ni mambo ya Loba, yuko nje ya hayo yote. Loba lazima muumche, lakini lazima muumche Loba kwa hofu ya heshima inayomstahili, kwani Loba ana nguvu, kuna mabano, na hategemei nguvu. Tunafunga mabano ya kuangamiza, kuna mabano, kuangamiza yani kufuta, kuharibu, tunafunga mabano pia nafsi na roho kupitia udhihirisho wa mapenzi yake, kuna mabano ndani yetu, ndani yetu yani mzaliwa wa kwanza na wa pili ni Loba.
Hakuna hata kaka zetu hawawezi wakaua roho. Kaka zetu wa kiroho hawawezi wakaua roho. Walipewa ufunuo wa namna gani wa kuangamiza nafsi. Ndio maana demon nafsi zao zili pa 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 waliziangamiza, lakini roho zilibaki hivyo kwa sababu wao hawajihusishi na mambo ya roho, wao hawawezi wakaangamiza roho. Kwa hiyo ni loba kupitia udhihirisho wa mapenzi yake, wa kwanza na wa pili, hao ndio wanajua namna gani unaweza ukaua roho na ikamalizika ikafariki. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Kwa hiyo je, baadhi ya ndege hazidharauliwi na wasioanzishwa wengi, wazungu na damu mchanganyiko metisi? Alama ya kuuliza. Ndege tu ambao wanaoruka angani. Kuna watu wengi ambao wanadharau ndege, si ndio ndugu zangu? Tukiongelea kuhusiana na mbudi, no, ndio nini mweza mbudi, mbudi aza mbudi, yeah, mbudi ndio nini tena hii ambayo mnaita nani? Yes, si ni mbudi? Mnaita namna gani? Niko sawa kabisa kweli kweli, mbona kama vile Kiswahili kimeenda tofauti.
Bundi.
Bundi, bundi,
Mbudi, mbundi.
bundi.
Mbundi. Sasa nani ambaye anaongelea hii ndege mazuri? Mkiona tu hata usiku inafanya hu hu hu, ngisi inavyolia pale sasa, mchawi huyu ameingia huyu. Mchawi. Na macho makubwa nini, wengine wanasema hivi. Na wanyama wengine, aza ndege wengine. Lakini Jokisebe amechukua mfano wa ndege tu hapa ili kuwapatia mafundisho wanafunzi wake na wengine ambao wanawasikia. Akasema, je, baadhi ya ndege hazidharauliwi na wasioanzishwa wengi, wazungu na damu mchanganyiko metisi? Lakini hawahitaji kupanda au kuvuna ili kujilisha kama wengi kati ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko metisi. Ina maana kwamba ndege tayari hapo wametupiga bao moja. Sisi hapa ili kula hadi tulime tufanye nini, lakini wao kulima hawalimi, lakini kula wanakula. Hicho ni kitu cha kwanza. Mutatedi anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa anajua yeye pia idadi ya nywele ya kichwa chenu. Tunasimama kwanza hapa. Watu wanafikiri kwamba oh, hauwezi ukajua kila kitu, mambo yote yanajulikana. Yaani kichwa changu mimi, ingawa sina nani, lakini zikiota Mutatedi anajua nina nywele ngapi. Wewe kaka, dada, zimekuwa nyingi ziko. Mutatedi anajua idadi ya nywele zako na hana haja ya kuhesabu, anajua, kwa sababu kuna swala la kuhesabu ili ujue na kujua. Mutatedi nasema anajua, sio kwamba anahesabu ili kujua, anajua tu. Kwa hiyo sasa wengine watasema namna gani? Au labda haiwezekani, hakuna mtu ambaye anaweza kahesabu nywele nani kujua ni ngapi. Ni wewe haujui. Hakuna kitu kisichojulikana. Kama kwako kimefichwa, kwa mwingine kinafichuliwa. Haya ni mafundisho ambayo Jokisebe anayatoa. Sasa anaposema Mutatedi anajua pia yeye pia idadi ya nywele ya kichwa chenu, inapenda kumaanisha nini? Yaani kuna mabano, kujali mambo madogo ya maisha yenu. Oh, loba. Yaani Mutatedi kaka yetu, mambo yetu ambayo ni madogo madogo ambayo tunayafanya kulingana na ukweli ambao wewe unaweza ukajidharau ukaona kwamba sifanye chochote. Mutatedi anafanya nini? Anajali hayo hata madogo unayoyafanya, ikiwa ni kulingana na ukweli. Msiogope, ninyi mna thamani zaidi kuliko ndege. Oh, loba. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka, dada, ambako katika ukweli unaweza ukapitia changamoto nyingi, unaweza ukawa iwe uchumi, magonjwa, nini, ukasema yani hapa kweli, hapa sijui mimi nitaenda namna gani. Unajiona kama labda uko duni, lakini Mutatedi Jokisebe anatuambia hapa kwamba tutambue kwamba sisi tunaokubali ukweli na tunatembea kulingana na ukweli, Tuna thamani zaidi kuliko hata hao ndege ambao hawalimi ya nini, lakini wanakula, kuliko wale wote ambao hawako katika ukweli. Ili mulielewe vizuri, na sio kuwafariji tu, huu ndio ukweli ambao upo. Ndio maana kuna andiko ambalo ni katika kitabu cha Biala Mezali ambapo linasema kuwa na wana wengi, kuwa na wana wengi sio jambo ambalo linashauriwa zaidi ikiwa hao watoto hawatatembea kulingana na ukweli. Ndio kama unaona hivi, uwe na watoto wengi bo, tutasema ni sawa tu wakati ambapo kama watoto watatembea kulingana na ukweli basi. Lakini kama unazaa watoto wawili watatu na hao watoto wote hawatembei kulingana na ukweli, si afadhali mtu ambaye yuko pale hana hata watoto? Maana unazaa mtoto wako leo, kesho kesho kutwa unasikia kwamba ameshakuwa mwanaume, mambo ya ushoga naingia. Kweli kama wewe mzazi utasema namna gani? Tunaingia katika balaa hiyo kabisa. Anakuja kuambia mama, mimi najihisi kama vile niko mwanamke. So unasema hey, hey, Loba, hivi kweli kweli hii kwa nini nimezaa? Hii ni balaa ambayo nimepata. Haya ndio mambo ambayo yapo katika wakati huu. Sasa inafaa kitu gani kuwa na watoto wengi ikiwa watoto hawatatembea kulingana na ukweli? Kwa sababu lengo sio kwamba watu wajaze tu dunia jinsi wanavyosema, na sio sisi ambao tuliombwa kwamba tujaze dunia, ndugu zangu. Ni watu wawili tu ndio waliombwa wajaze dunia. Alikuwa ni moto na moto tu, hao ndio waliambiwa wajaze dunia. Ndio maana ukipenda kuoa waweza kuolewa, ni kupenda kwako. Ukipenda kuzaa aweza usizae, ni kupenda kwako, kwa sababu haulazimishwi na sio lazima kwamba labda ukifanya. Wengine wanasema kwamba hivyo ukifariki bila mtoto utaenda kuulizwa paradiso. Nilikutuma duniani, ulijaza wangapi? Nani amesema hivi? Yaani utakuta haya mafundisho watu wanahubiriwa. Hapana, kama ni hivyo, kwa nini huyu Yesu anasema kwamba hakuzaa? Kwa nini nani huyu anayeita Paulo hatusikii kwamba ana taarifa kwamba alikuwa na mke na watoto? Kwa nini huyu Yohana Mbatizaji hatujasikia chochote kuhusiana na yeye? Kwa nini nani Abeli alifariki bado hajajua hata mwanamke? Kwa nini tunaweza tukasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini hadi lini? Kwa hiyo kuwa na watoto wengi haishauriwi ikiwa watoto watatembea si kulingana na ukweli. Sasa swali ambayo watu wanajiuliza sasa, Kaima, tutajua namna gani wakati unapomzaa mtoto haujui atafanya namna gani, haujui atabadilika aidha hatabadilika. Ndio maana mapatriaki wakati wanapotaka kupata mtoto walikuwa wa kwanza, kabla ya hapo wanaomba sana, wanafanya kabisa, yani wanajitakasa, wanafanya nini ili kwamba wakati mtoto atakapozaliwa awe mtoto ambaye yuko vizuri, kwa sababu wakati ambapo mimba inapotungwa, hali ambayo wazazi watakuwa nayo kama ni nzuri itaingia pia ndani ya mtoto, kama ni mbaya itaingia ndani ya mtoto. Hilo mlielewe vizuri, hilo lazima mlielewe vizuri. Muko katika masozano nini kila kitu bobo vurugu vurugu, wengine wanapanda, lakini siku moja wanasema mna nani huko, boom, mimba pap, hali yote ambayo ipo inaingia ndani ya mbegu pia Yup. Na mtoto anakuwa na katoto kichwa ngumu eh. Ni wewe mwenyewe ni hali yako hiyo ambayo ulidhihirisha, sio mtoto. Haya yote ingawa sasa baadaye mtoto anaweza akawa hivyo, lakini akachukua aina nyingine ya maisha, lakini ulimkuza vizuri, akachukua kuhusiana na hiari yake, akafanya mambo mengine. Hilo ni jambo lingine, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ikiwa mtu yuko katika ukweli asijidharau. Ulimwengu wa kiroho hawachukulie kwa thamani watu ambao wanaotembea si kulingana na ukweli hata kidogo. Huenda wale ambao wanaojulikana ambao sisi hatujui, lakini ulimwengu wa kiroho unajua nani anayejulikana, hata kama hajakubali ukweli kwa wakati huu. Ulimwengu wa kiroho unajua ni nani ambaye anajulikana. Lakini sisi ambao tunaweza tukasema tunajulikana tayari, ambao tuko katika zizi, kwa tunaweza tukasema hivyo, tusijidharau. Maisha ambayo tunaweza tukapitia ni kweli yanaweza yakaumiza, ila kila jambo lina wakati wake, na usibaki tu katika huu ufahamu wa kusema kwamba basi imeisha. Kabla ya kifo, hata kama kumebaki sekunde mbili tatu, bado huyu mtu yuko hai, ndio inaitwa hivyo. Yaani usikate tamaa.
Hata kama ni sekundi za mwisho mwisho, usiseme kwamba imeisha, bado. Jokisaba anaendelea kuambia kwamba bali nawaambia asiyeanzishwa yeyote atakayenitambua, kuna mabano, kutenda sheria za neno, tunafunga mabano, kama mkweli, atakayenitambua kama mkweli, tunafungua mabano, iwe mbele ya watu au la, tunafunga mabano, roho za agizo kuu la vitu zitamtambua pia, kuna mabano, zitamuizinisha, zitamkubali. Kwa hiyo ikiwa unatembea kulingana na ukweli, dada, kaka, unaweka katika kazi sheria za neno, unaogopa kitu gani? Kaka zetu wanatuona, wanatupenda, wanatukubali, wanatuizinisha. Hilo ndio jambo ambalo ni muhimu zaidi sana. Watu wanapenda kuwa mastaa au kwamba watu wengine wanione. Kaka zetu ni maelfu kwa maelfu, mabilioni kwa mabilioni, nini, hesabu zote ambavyo unajua ambao wako huku. Ikiwa watu wanakutazama, hauna maviewers wengi kweli kweli kuliko hao ambao wanajiita kwamba mimi ni star. Aza viewers nyinyi maana yake ni nini? Si ndio watu ambao wanakutazama. Sasa kama kaka zako ni wengi zaidi na hao watu wanakutazama, una maviewers wa kutosha zaidi sana kuliko hao wanaojiita mastaa wa hadi inayoonekana. Alafu tena wanakutazama kwa namna ambayo ni nzuri. Alafu tena wanakulinda katika mawazo, katika kila kitu ambacho unakifanya. Lakini asiyeanzishwa yeyote ambaye hanitambui kama mkweli, tunafungua mabano, na hatendi sheria za neno, tunafunga mabano, hatatambuliwa, tunafungua mabano, kuidhinishwa, kukubaliwa, tunafunga mabano, na roho za agizo kuu la vitu. Ndio maana nikasema kwamba yeyote ambaye anatembea si kulingana na ukweli, huyu hajulikani. Huyu sio kwamba roho hazimuone zinamuona, lakini hajulikani, yani hana umuhimu. Kwa hiyo wewe una umuhimu ambaye umekubali ukweli na kutembea kulingana na ukweli. Ndugu zangu, hakuna kinachotendeka aidha ambacho mtu anaweza akakifanya ambacho hakiwezi kikajificha hadi mwisho. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo tunapotembea tujue kwamba kaka zetu wapo pamoja na sisi. Unapofanya mambo ambayo si mazuri, kabla ya kwenda kufanya, uwe ni ufahamu kwamba ninatazamwa, na kama ninatazamwa na sifanyi hivyo kwa sababu natazamwa, lakini najua kwamba ninachokifanya si kizuri tu, acha niache basi. Na kitu ambacho kingine ambacho watu wanasahau na inachofanya kwamba watu watende dhambi zaidi, watu wanaangalia tu kile ambacho wanapenda kufanya, lakini hawaangalii baada ya kufanya ni nini ambacho kinaweza kikatokea. Maana ukiwa na mawazo kusema kwamba hiki ambacho nakifanya hapa, aidha ninachotaka kukifanya, basi nikikifanya, alafu baadaye hiyo baadaye, ukiwa na hayo mawazo, hakika kaka dada, inakusaidia sana katika njia yako ya utakaso. Hivi nataka kabla ya kufanya, tumia tu huu muda tu wa kutafakari hili ambayo napenda kufanya, si kulingana na ukweli, lakini naliona natamani nilifanya. Sasa nikilifanya, baada ya kulifanya, matokeo yake baadaye itakuwa ni kama ni kupenda kwenda nje ya ndoa, bo, mimi mke wangu ni naye, aidha mume wangu ni naye. Huyu mwanamke sawa, yuko pale ananivutia vutia, kwa mfano huo mke. Sasa tunaenda ni karaa ka sekunde 2 kwa baadhi, alafu baada ya hapo utakuwa umepagawa, utakuwa umekamata vitu ambavyo si vizuri, yani mambo mengi ambayo yako pale, unajitenga moja kwa moja na nani na ukweli. Matokeo yake ni nini? Baada ya hapo unapoteza wokovu wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa tutakuwa na namna hii ya kutafakari, hakika dhambi tutajiepusha nazo sana. Maana leo unaweza ukaona kitu ambacho unakitamani. Ikiwa unatamani kitu, unajua kwamba hicho kitu hautakipata, hauna haja kukiangalia. Hautakiwi kubaki kutamani tamani kitu ambacho hauwezi ukakipata. Fikiria mambo mengine tu, kwa sababu hilo sio la kwangu. Mwanamke kweli yeah, amepita, lakini sio wa kwangu. Sasa kwa nini niwekeweke akili zangu aiza mawazo yangu pale? Mungu anasema kaka Imani unasema hivyo lakini nini? Tuongee.
Kwa hiyo tukijua kwamba hakika haya mambo ambayo naweza nikafanya, matokeo yake yanaweza kuwa mabaya zaidi sana, kwa nini nifanye? Na wakati napofanya, kaka zangu wananiona, alafu mimi sijui nafunga mlango, nazima taa, nafanya mambo ambayo mimi nayajua mimi mwenyewe. Naficha nani? Najificha mimi mwenyewe. Na hauwezi ukajificha hata wewe mwenyewe, kwa sababu ufahamu wako unakuambia kwamba hilo unalolifanya si nzuri. Na moyo pia unakuambia sasa namna gani? Bubu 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 bubu. Baada ya hapo sasa unaanza "Loba nisamehe." Ah? Mm. Kwa sababu uliwaza tu kile ambacho unapenda kukifanya, lakini haukuvaa au kufikiria matokeo ya kile ambacho utakifanya yatakuwa namna gani. Ni mambo ambayo yanarudisha watu nyuma sana. Kwa hiyo haijalishi tunapokuwa hapa, tuwe kama gesi tulivyo, hata kama tuko sisi wenyewe, hata ndani ya vyumba vyetu, tuwe kama gesi tunavyotakiwa kulingana na ukweli. Tusiigize maisha ya kiroho. Maisha haya ya kiroho hayaigizwi, maana ukifanya kuigiza utaumbuka. Hii ukubali ukatae, hakika ni swala la muda. Kuhusiana na ukweli, hakuna swala ambalo unaweza ukasema kwamba nikiwa mbele ya wapendwa nitafanya hivi na huko nafanya mambo mengine. Ipo siku tu haya mambo yatatoka nje. Hilo mlielewe vizuri. Mambo yote unaweza ukayafanya huko ambayo ni mabaya na mambo mengine, lakini mwishowe tu yatatoka nje. Hali yako itaonekana tu wazi. Watu wengine wanasema fulani mbona tulikuwa tunafikiri kama labda yeye yuko sawa, lakini kumbe na yeye pia yuko katika watu wako hivi hivi na hivi na hivi. Ebe, wewe ndio ulikuwa unasema hivi. Wewe ndio unasema hivi, lakini yeye hauko katika huo mlengo. Kwa hiyo uzima wa milele tunaweza tukaupoteza kwa sekunde hata mbili tatu tu, tunapoteza uzima wa milele kwa mambo ambayo ni madogo madogo tu ambayo tunaweza tukavumilia na neno linatusaidia. Ukiwa katika mawazo, ukiweka kitu hicho katika mawazo kila saa unawazawaza hilo, unajichosha mwenyewe, unaumia. Kesho kesho kutwa ni unapoingia kulala, yani ni ndoto ambazo ni mfululizo wa ndoto kwa aina hiyo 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 hiyo. Na kikawaida kabisa, kikawaida sisi ambao tuko katika ukweli, yani tunatakiwa kulala. Unapoenda kulala baada ya kuomba nini, unalala kikawaida. Aina zote za ndoto za ajabu ajabu. Kuna wengine ambao unalala hata asubuhi hauoti. Sio vibaya, ni vizuri. Unalala. Na kama utaota itakuwa ndoto ambayo ni nzuri tu kikawaida, kwa sababu unajua kwamba kuna mlango wa ndoto, kuna mlango. Maana kuna mlango wa ndoto, na huu mlango wa ndoto una milango mingine ambayo inafunguka pa, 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 pa. Na ni kulingana na kile ambacho tunakiishi, tunachokiona, tunachokisikia mchana, tunapoona nini, tunasikia nini, hayo mambo yanafungua milango. Na unapoenda kulala, kuna demon ambazo zipo kulingana na kile ambacho umekiona ambacho kimeingia ndani mwako, ndizo zitakuja kukutembelea katika usiku. Usiku namna gani? Kwenye ndoto zako. Maana demon zinajua huu mlango wa ndoto, zinaingia zenyewe, hazina tatizo, zinaingia na huko zinaenda kufanya mambo ambayo si mazuri na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tukae tukitambua kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya katika hali inayoonekana na kwamba kikabaki kimefichwa. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo tushike sheria za neno, tutembee kulingana na ukweli, na tunajua kwamba neno halitatuacha. Neno haliwezi kutuacha. Tutimize sheria hizi za neno, na hilo neno halitatuacha, kwa sababu kaka zetu wako pamoja na sisi ikiwa tunatembea kulingana na ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio ujumbe ambao neno lipenda tugawe sisi kwa siku hii. Luba anaendelea kujitukuza, na ikiwa kutakuwa na maswali kama kawaida nitawakaribisheni baada ya kuburudika na wimbo huu. Asanteni sana.